TV. Kwanza kabisa ni kutake radhi kwa kuchelewa kuanza kipindi hiki cha Watanzania Tuongee Magazeti, ikiwa leo ni Ijumaa ya Februari 5, 2016. Lakini sasa mambo yako tayari na moja kwa moja nianze kukujuza kwa kuanza na gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu. Habari kubwa ni Magufuli asema mimi si kichaa wala dikteta, asema ndani ya serikali kuna mambo ya ajabu, ahoji mabilioni ya kurusha live, agusia mabilioni ya NIDA, ashangaa mfanyakazi wa umma kulipwa milioni 35. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Rais Dr. John Magufuli amesema anapochukua hatua yeye si kichaa, si dikteta, si shetani wala si mnyama, ila ni mpole, lakini amefikia mahali lazima afanye hivyo, kwani ndani ya serikali yanafanyika mambo ya ajabu. Habari nyingine inasema Lowassa ataka mjadala katiba mpya. Aliyekuwa mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa amezitaka taasisi na mashirika ya haki za binadamu pamoja na vyama vya siasa nchini kuelekeza nguvu katika kujadili na kudai katiba mpya itakayozingatia maslahi ya umma. Ukurasa wa pili gazeti la Mtanzania, wawakilishi CUF kwenda mahakamani. Ni mgogoro wa uchaguzi visiwani Zanzibar umeingia katika sura nyingine baada ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kusema kuwa watakwenda mahakamani kuzuia kuchaguliwa kwa wawakilishi na madiwani wengine. Tumbaku chanzo cha saratani duniani. Ni serikali imeomba kudhibiti uingizwaji na utengenezaji wa bidhaa za tumbaku nchini kwa sababu tafiti inaonyesha kuwa asilimia 32 ya saratani zote zinasababishwa na zao hilo. Mbowe asema Zitto kujumuishwa baraza kivuli. Wakati bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likimaliza vikao vyake, kambi rasmi ya upinzani bungeni inatarajiwa kutaja baraza lake la mawaziri leo hii. Ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza na ukurasa wa 5. Mabehewa feki ya mponza mke wa Kafulila. Ni mbunge wa viti maalum Jessica Kishoa wa Chadema jana alifukuzwa bungeni Dodoma na kutakiwa kutohudhuria vikao viwili vilivyobaki vya mkutano wa pili na mkutano wa pili kikao cha 9 na cha 10. Ukurasa wa 7 gazeti hili ni majaji watatu kusikiliza rufaa dhidi ya wakili Mwale na mbaroni kwa kuua kwa kisu. Ni habari kutoka huko Kilimanjaro. Nalikamata gazeti la Mwananchi ni Magufuli amtega jaji mkuu, amtaka amalize kesi 422 ili serikali ivune shilingi trilioni 1, ahidi kuipa mahakama shilingi bilioni 250, apanga kutumia shilingi bilioni 750 kununua ndege, asema yeye si dikteta bali ni mpole sana. Tayari nimekusomea habari hii katika gazeti la Mtanzania, lakini habari nyingine ni Lowassa asema tutaingia Ikulu bila kumwaga damu. Ni dhahiri kuwa aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema bado ana ndoto za kuwa rais wa Tanzania baada ya kurudia kauli yake ya kwenda Ikulu, lakini safari hii akisema chama hicho kitaingia Ikulu bila kumwaga damu. Ukurasa wa pili, wadau wachambua miaka 39 ya CCM. Chama cha Mapinduzi leo kinaadhimisha miaka 39 tangu kuanzishwa kwake, huku wadau wa masuala ya siasa wakikizungumzia kwa mtazamo tofauti. Serikali ya juu binti wa Tanzania kudhalilishwa. Ni balozi wa Tanzania nchini India John Kijazi amewasili katika jimbo la Bangalore kukutana na wanafunzi wa Kitanzania waliodhalilishwa kwa kupigwa. Lowassa asema tutaingia Ikulu bila kumwaga damu, na chama cha sajiliwa kikiahidi kushirikiana na CCM. Nikielekea ukurasa wa 4, CUF ya mpinga Mufti na kwenda mahakamani. Ni chama cha wananchi CUF kimesema kitatetea mahakamani nafasi zake za uwakilishi na udiwani, huku uamuzi wa Mufti Abubakar Zubeir kukutana na wabunge wa Islam mjini Dodoma ukizua mgawanyiko.
Ukurasa 5 ni habari ya mbunge Chadema amgomea spika alimwa siku 2. Na nikielekea ukurasa wa 6, tinga tinga la bomoa eneo la Kitimoto. Vilio na simanzi jana vilitawala katika eneo la kijiji cha Sanaa Shekilango maarufu Daga Daga baada ya kubomolewa kwa nyumba 6 na vibanda vya kuuzia nyama ya nguruwe na pombe. Mwili wa rubani aliyeuawa wapelekwa Uingereza na serikali yalalamikia kesi kufutwa. Hilo ni Mwananchi. Gazeti Tanzania Daima, Magufuli asema nakiona cha moto. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Na wadhalilishaji Mtanzania mbaroni siku moja baada ya vyombo vya habari kuripoti tukio la Mtanzania ambaye ni msichana anayesoma nchini India kupigwa, kuvuliwa nguo na kutembezwa barabarani akiwa mtupu na vijana wa Kihindi. Serikali ya Tanzania imeeleza hatua tatu zilizochukua kuhusu kadhia hiyo. Lowassa ajitosa Zanzibar, amtaka Rais Magufuli aivushe salama. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Na ukurasa 3 kuna habari inasema Ukawa yatamba kushinda wakati serikali ikitangaza wilaya mpya 6, mbili zikiwa mkoa wa Dar es Salaam ambazo ni Ubungo na Kigamboni. Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa vimesema vitashinda katika uchaguzi wa marudio wa meya na kuliongoza jiji la Dar es Salaam. Nikielekea ukurasa wa 5, Magufuli asema nakiona cha moto. Rais Dr. John Magufuli amesema nakiona cha moto katika utekelezaji wake wa kutumbua majipu kwenye wizara, idara na taasisi za umma. Ukurasa wa 6, mke wa Kafulila asimamishwa bungeni na waliomdhalilisha Mtanzania mbaroni. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nalikamata Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Magufuli amtega jaji mkuu, amwahidi bilioni 250 akimsaidia kupata shilingi trilioni 1, ataka kuifuta ATCL na kununua ndege 6. Ubaguzi India, Mtanzania afariki dunia, agongwa na gari makusudi katika kulipa kisasi. Ni hofu tupu kwa wanafunzi wanaotoka Afrika. Mke wa Kafulila afuata nyayo, atimuliwa bungeni. Tayari nimekusomea habari hii katika magazeti yote yaliyotangulia. Usumbufu uondolewe upimaji wa wafanyakazi, na Jaji Mutungi aonya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vimetakiwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa usajili na kuacha harakati. Vijana waonywa uvutaji wa shisha. Ni chama cha kudhibiti matumizi ya tumbaku Tanzania kimesema vijana wanaojihusisha na uvutaji wa shisha wapo hatarini kupata ugonjwa wa saratani. Nikielekea ukurasa wa 3, waliobadili matumizi ya ardhi kukiona, ni habari hiyo inapatikana gazeti la Raia Tanzania. Unaendelea kusikiliza unaendelea kutazama Watanzania Tonge magazeti. Naitwa Ahmed Ali na sasa nalikamata gazeti la Jambo Leo. Magufuli asema mimi si dikteta, tayari nimekusomea habari hii. Na Chadema yaupongeza uongozi mpya jukwaa la wahariri, na mbunge azuiwa vikao vya bunge. Nikielekea ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru, ni Chadema yapongeza uongozi mpya jukwaa la wahariri, na ukurasa wa 5 wanaotuhumiwa kumvua nguo Mtanzania mbaroni. Chama kipya cha siasa cha sajiliwa ni chama kipya cha maadili na uwajibikaji CM Tanzania kimeanzishwa kikiwa na lengo la kurudisha uhai wa taifa katika uwajibikaji na maadili yaliyoharibika, huku kikiheshimu mchango mzuri wa chama cha CCM. Basi nihitimishe na Majira. Uchaguzi wa marudio, CUF Zanzibar kufungua kesi, wapinga uchaguzi nafasi za uwakilishi na udiwani, CCM wajipanga kwa ushindi, yajivunia historia. Naam, hilo ni gazeti la Majira, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja nianze na gazeti la Mtanzania. Kana Kamfumo mchana Plujim aeleza asipobadilika timu itaondolewa mapema kimataifa.
Aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA, Joseph Kana Kamfumu amemshauri kocha mkuu wa timu ya Yanga Hans van der Pluijm kubadili mfumo wa timu yake mapema ili kupata uhakika wa ushindi kila mchezo katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa. Mayanja jeuri bwana. Kocha msaidizi wa Simba Mganda Jackson Mayanja ameanza tambo na kuwarushia vijembe watani wao wa jadi Yanga, akidai kamwe hawezi kuwahofia kwa kuwa kikosi chao hakina tofauti na timu nyingine zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Hans Pluijm akiri kuzidiwa kimchezo ni kocha mkuu wa timu ya Yanga Hans van der Pluijm.